Basi kama vipi twende?
Wapi? Ah, sasa sikia. Wewe nenda au sio? Mimi na mambo yangu fulani nafuatilia fuatilia. Ila baadaye nitakuja kwako. Naomba ule mlango usiufunge, sawa eh? Mimi ninagusa tu pa nazama ni pa. Nakuja kuseti mambo, au sio bwana?
Ah, basi sawa.
Ah, jamani, hebu tangulia nikuone kwanza.
Si umesema uende na mimi?
Ndio wewe unaenda hivi nikuone, eh? Nisindikize na macho nione yaliyomo yamo. Wow. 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 Jamani, mtoto anatingisha. Una sasa atakuwa mdigo huyo. Jamani, nde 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 jamani, mimi nimezaliwa mwanaume la jamani. Nirudi tena. Wow. Ah, fadhali.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Sina kuuliza ulikuwa wapi?
Maswali gani hayo? Unajua usinitoka kazini. Nipokee kwanza, alafu mimi niendelee.
Kwa utumbo gani wewe uliofanya kuja hapa nikupokee? Eti nilikuwa kazini, nilikuwa kazini.
Kuwa mstaarabu basi. Mimi ndio maana nachukia sana kurudi nyumbani. Na nachukia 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 sana. Ah. Kuwa mwelewa basi.
Usirudi. Jidai kufoka. Jidai kufoka. Unajua nimepigiwa simu nimeambiwa ulikuwa na mwanamke kule barabarani.
Tatizo nyinyi wanawake mna akili za kushikiwa sana. Ushasikia maneno ya kuambiwa huko? Unaweza kunisumbua mimi. Nimekuambia hivi, mimi sijasimama na mwanamke yeyote njiani.
Kwa hiyo unabisha hujasimama na mwanamke.
Naomba nielewe tena. Sijasimama na kiumbe anaitwa mwanamke yeyote njiani.
Kwa hiyo yule aloniambia anakusingizia wewe ama akujui wewe, akufahamu na wala hajui kwamba wewe ni mume wangu, si ndio? Akaamua tu kukusingizia.
Hivi huu mtaa huu jinsi unavyoona, kuna mwanamke ambaye anakushinda wewe? Vijana mkikuta vimekondeana, vyembamba, si vina ugonjwa wa kashapozi, vina ukimwi, hata hivieleweki. Eh? Hivi ili nitafute matatizo? Mama, wewe ni mwanamke wa kipekee sana katika maisha yangu. Na nishakwambia mama, niko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yako wewe mke wangu. Labda nikwambie tu kwamba mimi ujinga nishacha zamani. Zamani sana, kipindi hicho nilipokuwa na miaka 25. Nilipokuwa na miaka 25, mimi nilikuwa navuta sana bangi. Bangi niliacha. Kuachana tu bangi. Nilikuwa nakunywa sana pombe. Kunywa sana pombe wanzuki, chibuku, gongo, nilikuwa napiga sana. Nimeacha. Kuachana hiyo pombe sio wanzuki nini sijui. Pia nilikuwa napenda sana mademu. Nilikuwa nadonoa sana kila demu mimi nilikuwa nakula.
Kama huyo demu wako ulikuwa naye leo, si ndio?
Mama, enzi hizo sio sasa, mambo nimeshaacha, lakini nimeacha kwa sababu kipindi hicho wakati wa ujana wetu nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anaitwa Chakapu. Chakapu alikuwa anapenda sana mademu. Chakapu alikufa kwa ukimwi. Sasa kwa ile hali mimi ilinitisha. Yaani alikuwa na kilo 70 lakini alikufa na kilo 3. Una hatari hiyo? Nikaogopa, nikasema hapana, itakuwa ngumu kwangu. Kwa hiyo tukia kipindi kile mimi nikaogopa kudonodoa na wanawake ovyo. Sasa nimejifunza siwezi tena kufanya ujinga kama ule pale. Mama, nipo kwako nimetulia mama.
Kwa hiyo unachobisha ni kwamba haujasimama na mwanamke, haujatongoza huko barabarani, wewe unakataa, si ndio?
Sijasema na mwanamke.
Unabisha kabisa?
Kabisa.
Haya. Haya.
Naanzaje mama? Jamani, mke wangu. Basi tukamalize ndani basi, tukaongee ndani.
Yaani tusielewane kidogo tu twende ndani.
Mke wangu, wahenga wanasema kesi ya mke na mume mahakama yake ni chumbani, na mtoa hukumu ni kitanda. Twende basi mama, tukapata hukumu yetu.
Ushakitaka kitanda hiyo.
Ya, jamani. Twende basi Juka basi.
Ah, niache.
Wao jamani, da, ji mama langu hilo. Ji mama wewe jamani. Wewe. Jamani mzigo wote wewe. Ah, nitafute nini mama? Nitafute nini mama? Nitafute upumbavu. Hapo nimepatikana. Hivi ni nani huyo mwenye umbea umbea kametea unafiki mke wangu? Unataka uniharibie kula. Pumbavu, lakini hapo ameshindwa, amenikosa.
Wabaya mama o, wanu wabaya mama o, wabaya mama o, wanu wabaya mama o. Mchawi binadamu mpaka katumwa tu. Wabaya mama o, wanu wabaya mama o. Longa we mwali na kusikiliza, longa mwayego, longa.
Yaani mganga Mwakatebo, mimi nimechoka. Yaani nimechoka kabisa. Mume wangu tabia zake zinanishinda. Yaani amekuwa malaya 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 malaya, anagusa huku anaacha, anaenda huku anaacha, anaenda kule. Mpaka anachoka. Na sasa hivi pia nahisi kuna mwanamke anatembea naye. Na huyo mwanamke ni mpangaji wangu. Sasa kilichonileta hapa nataka unisaidie.
Ulikuwa unataka tufanyeje mama? Nikusaidie nini mama?
Nataka umfunge mume wangu. Yaani umwekee tego. Akienda kukutana na mwanamke yoyote yule, wanasiane.
Mama, tumekaa hata muogopi jamani. Unarudishia milango. Unateta kitu. Udugu wangu. Una yale yale au una mapya?
Ama niko sawa tu.
Yaani wewe kawaida mimi sikujue. Jamani. Sio wamekuchukulia simu tu wewe au kuna kitu kingine? Sawa. Mzigo umetoa, simu amechukua, nguo ukafua. Si mambo ya kawaida tunafanya kila siku jamani. Au amekuchukua video wewe? Sije kaa habari za connection hapa mjini ndio tukatia na aibu. Eh? Haja kuchukua video. Sasa watu wanatolewa figo shoga yangu. Watu wanatolewa bandama mama. Wanatolewa maini. Wananyofolewa mpaka sehemu za siri. Si unanielewa shoga yangu? Kwa hiyo kwanza mshukuru Mungu. Kwanza nina habari. Maana hizi habari ninazoenda kukupa sasa hivi, shuti utacheka mpaka jino litakufikia huku. Yaani hicho kijidomo chako kidogo dogo kifika masikioni. Si unanielewa shoga yangu? Dada tumeukata.
Kwa sababu kila ninapomuuliza anabisha. Akitoka tu akienda kufanya mapenzi yake huko, wakutane, wasitoke. Yaani wasitoke, uwazalilishe. Unajua wazalilishe? Ubishi utamuisha.
Hilo ni tatizo dogo. Mumeo umemkanya,
Kila siku ya Mungu namwambia hiyo tabia unayofanya sio nzuri, anabisha. Nikimwambia kila ninaposikia na ninapomuona, nikimwambia anakataa.
na huyo mwanamke anayekuchukulia mume umemkanya pia. Mimi dawa zangu nikifanya nimefanya, sikwepeshi mama. Umemkanya huyo mwanamke.
Huyo sijaongea naye chochote.
Lamba, alamba, alamba, hang, alamba, alamba tena, hang. Utajuta, utajua ujui. Mama, hapa tiba umepata.
Ndio unifanyie sasa.
Hapa ndiyo kwa mganga Mwakatobe, kila kitu kitakuwa sawa, lakini nakuomba nenda kamkanye huyo mwanamke, kamkanye tena na mumeo, kisha uje mama. Nikifanya nimefanya, sikwepeshi, sirudi nyuma mimi mama, sawa?
Sawa, mimi nitaenda kuongea naye.
Unamkumbuka shoga yangu kijijini yule nilikwambia yuko Dubai? Hadi nikawa nakwambia kipindi tena Dubai, tukafanya biashara zetu hizi huko Dubai. Sasa nimeongea naye leo. Akaniambia hata nisiende Dubai. Biashara naweza kuifanya hapa hapa Bongo na maisha akaenda kama hivi. Nikamwambia nipe hiyo mipango. Akanipa namba za simu. So namba za simu za sponsor za mtaalamu mama.
Waganga tena. Sasa wewe naganga wapi na wapi?
Mimi na waganga. Hasa mimi ushirikina si kama nimezaliwa nao. Kwenye simu yangu mimi nina namba za waganga, yani na mganga namba 1 mpaka namba 100, yani ndugu zangu wenyewe.
Hawajajaa kwenye simu kama walivyojaa waganga. Leo nimempata mganga mpya, yenyewe anakuambia kitu new. Mganga anaitwa Ngosha huyo. Hatari. Hatari. Ana matusi. Ana matusi. Kwanza akachukua ndoo mama. Akatia asali. Akatia mafuta. Hapo sasa so yeye, kaja Maimuna. Wewe ushakutana Maimuna live? Mimi nimekutana Maimuna hivi tifotati. Shuti tukagonga kwanza, tuongea kama mtu na shoga yake anavyoongea na wewe hivi. Maimuna akasema mimi nimetupia kijini nuksi. Watu hawataki kuniona mimi kama nakula, kama napendeza, kama na damshi, wala wewe hawakutakii mema. Akachukua jidoo mama, akatia miasali pale anganja. Mitunguu saumu mama anganja. Mifuta mama huu. Dada we, nikaambiwa ninuie, mimi nikanuia, akaniambia ile maji nikaoge. Shuti nikajilongoshea mfeza feza kama hivi, nikajilongoshea. Ile maji nikajimwagia huu. Uliza kilichotokea? Dada, uchawi upo, uchawi upo. Yaani natoka tu hivi baada ya kufanya zile yale matibabu yale. Hey. Ba mwenye nyumba yako kaja.
Naomba utosi, naomba. Ilo konzi la mwana ukome. Naomba utosi tena. Utajuta, utajua ujui. Mama, nenda kaongee nao, kisha tuianze tiba yetu.
Huyu naye vipi sasa?
Huyu kielele chake kimemponza, anajifanya na mdomo mrefu kama chupa, mdomo mrefu kama chuchunge. Kuna siku nilienda kula kwenye mgawa wao. Nilipungukiwa shilingi 500 tu, nilikuwa nimedondosha senti ya Kitanzania, lakini yeye hakutaka kunielewa. Alinitukana sana, alinizalilisha na akanioshesha vyombo. Nimeosha vyombo mimi mbele za watu. Nilifadhaika sana mama yangu, niliteseka sana. Nikalia na majini yangu, nikalia kilingeni. Majini yakanisikia, akanasa kwenye 18, akajaa. Hii ndo adhabu yake.
Je, wazazi wake sasa wakiwa wanamtafuta hawamuoni inakuwaje?
Huyu walishazika zamani mama, lakini nimewaziba, nimewafanya kini macho, wamezika mgomba. Binadamu wao ni naye, hatatumikia kifungo hapa mpaka afe. Kifo chake ndicho kitakuwa mwokozi wake, la sivyo hivyo atakaa kilingeni. Busu kidole gumba, utajuta mama. Unaweza ukaenda, lakini chunga sana mama na binadamu. Punguza mdomo mdomo, acha kujifanya mjuaji, acha kujifanya unajua mbele za watu. Bora uwe mpole, uonekane mjinga, mtumikie kafiri, uwe mfalme baadaye mama yangu. Nenda, nenda mwana kwenda. Ai, wabaya mama o, wanu wabaya mama o, wabaya mama o, wanu wabaya mama o, wabaya mama o, wanu wabaya mama o. Leo usiku una kazi, nataka uiongoze mizukule na uwapikie chakula. Utaenda kulima Morogoro. Kisha urudi uendelee na majukumu yako. Sawa. Wabaya mama o, wanu wabaya mama o.
Ba mwenye nyumba kanasa. Yaani natoka tu kama hivi. Nakutana na mimi nikajua labda anataka kunidai hela ya umeme au hela ya kodi. Eti oh, Salma mimi nakupenda. Mitoba. Ba mwenye nyumba akaanza kulia. Salma, Salma mimi, Salma mimi nakupenda. Dada.
Lakini Salma, baba mwenye nyumba si ana mke yule.
Si ni mume wa mtu?
Sasa akiwa mume wa mtu
Shoga yangu sawa, umeoga asali, umenasa, umefanya nini sawa, lakini sio kwa waume za watu. Mimi naogopa masuala ya waume za watu. Unamjua mke wake kwanza? Jinsi alivyokuwa bonge yule.
hapo hapo, mke wake kama akiwa mnene na mbeba, au akiwa mwembamba natakiwa nimlishe mpaka anenepe. Hebu tusikilizane kwanza. Tena tusikilizane kwa makini. Hata uswali vipi muombe Mungu, upige magoti mpaka yachubuke. Kwa umri huu tuliokuwepo nao, dada utapewa mume wa mtu tu. Sio, unanielewa? Leo kesha funga kama alivyofunga Bwana Yesu 40, muombe Mungu atakupa mume wa mtu tu. Akiwa mume wa mtu sumu, maslahi danga ndo maziwa. Si unanielewa shoga yangu?
Salma, kila kitu mimi nitakuunga mkono, nitakushauri, lakini kuhusu waume za watu mimi sipo. Unasikia kila siku matukio jinsi yanavyotokea. Mimi huko sipo. Kwa waume za watu mimi sikushauri. Huyo baba mwenye nyumba mimi sikushauri kuhusu yeye. Yaani tena bora tu uachane naye kabisa.
Mimi ndo nishafika. Kwa baba mwenye nyumba nimefika. Habari ndo hiyo.
Utajua mwenyewe mimi huko sipo. Yaani usinishirikishe kabisa.
Wivu tu.
Mwenzetu leo umevamiwa na nini? Mbona usafi huko nyuma wakati nishakuzoea unafanya usafi kule mbele?
Yaani ukiambiwa Mswahili, hii ndo maana halisi ya Mswahili. Tatizo la Waswahili mnaishi kwa mazoea. Hivi wewe alokuambia usafi unafanywa mbele peke yake ni nani? Dada, usafi unafanywa na nyuma, na ndio maana tunakimbiwa kwa ajili ya kuishi kwa mazoea. Ukifanya usafi mbele, ufanye na usafi nyuma. Si unanielewa shoga yangu?
Sio kwa manispaa ya leo iliyokuvamia ndugu yangu. Sio kawaida yako kabisa, sijakuzoea.
Ah, nyie ndo amfanyi usafi mpaka mwito na mjumbe. Fulani afagii, fulani asijui kati majani. Mimi sina mbamba. Mimi na usafi na mimi. Kwani unaonaje shoga yangu? Pita katika shughuli zako kwanza. Pita.
Haya bwana. Makubwa haya. Na majani mwenzetu kule ungoe. Mbona umeshakaribia kuwa mama mwenye nyumba?
Ni wivu tu. Hatari, mwaka huu utachinja bata. Halo. Mama, shikamoo. Hatujambo. Leo. Na muda. Sasa hivi. Haina shida mama. Dakika 5 mama nitakuwa nimefika hapo. Haya mama. Shoga yangu, mama yako.
Mamangu.
Mwenye nyumba wako. Yaani amenipigia simu ananiambia niende sasa hivi nyumbani kwake. Yaani kwa namna anavyoongea, hii sauti jinsi anavyoongea. Yaani anataka kabisa kunipa mamlaka. Yaani kama sio kupokea kodi, mamlaka aliyosikia humu, basi kupokea umeme, kuchukua pesa za maji. Shoga yangu nitawakimbiza. Kwanza ngoja. Ndio naanza kuyavaa madaraka, fagia yalobakia yazoa na majani kule utayangoa. Sio unanielewa shoga yangu? Fanya usafi wewe.
Ujue umalizane na kazi yako kwa inihusu.
Yaani Salma, unajua wewe ni mdogo sana. Yaani ni mwili tu ndio unaokusumbua, lakini wewe ni mdogo. Mimi na uwezo wa kukuzaa kabisa. Ni hivyo nimechelewa, lakini ningekuzaa. Ushanielewa? Alafu wewe sio mpangaji wangu tu. Pale wewe ni nyumbani. Mimi ndio mama yako hapa mjini. Wazazi wako wako mbali, ndugu zako wote wako mbali. Hivi kwa mfano umeanguka pale, nani anaanza kupigiwa simu? Sio mimi. Umezidiwa ndani, nani anaanza kupigiwa simu? Sio mimi. Sema mmekimbilia kutembea na wababa wakubwa zaidi ya baba zenu. Kwa hiyo na nyinyi mnajihisi kwamba ni wakubwa. Lakini mnajidanganya. Hii ni dunia tu.
Yaani sijakuelewa mama. Kuna kitu nimefanya labda au kuna kitu nimekukosea, maana sielewi.
Umenikosea. Tena umenikosea sana. Lakini kumbuka ardhi tunayokanyaga, nitaanza mimi kuingia ama utaanza wewe? Na hujui ni nani atakayekufunika udongo, nani atakayekustiri kulia ndani. Mimi nitakulilia wewe mpaka ndugu zako watakapokuja. Kwa nini usiniheshimu? Kwa nini unipe heshima yangu hata hivi? Wewe unakutembea na mume wangu?
Mimi?
Ninachokwambia, kama mna mahusiano naomba uache. Anakutongoza naomba uache. Chochote ninachokwambia naomba uachane naye. Yule ni mume wangu mimi. Usiniharibie familia yangu.
Lakini miaka.
Unatembea na mume wangu. Sitaki. Na kuomba kama unataka nikupigie magoti, niambie niende chini nikupigie magoti, uachane na mume wangu. Salma, naomba na kuomba na ninakuomba zaidi ya mara 100. Naomba uachane na mume wangu. Nimekuita kistaarabu tu. Nimehisi ni huu mwili wako ndio unaokufanya ujione ni mkubwa. Sasa nikasema nikuombe, achana na mume wangu. Na kuomba Salma. Umenielewa?
Mama, unajua mimi nakuheshimu sana wewe. Na mumeo, mimi ni baba yangu. Sasa kwa nini nitembee na baba yangu?
Basi Salma, mimi ni mama yako na yule ni baba yako, nakuomba achana na mume wangu. Kama unabisha basi endelea. Wewe endelea.
Mama, nakuomba achana na mume wangu. Ni baba yako na mimi ni mama yako. Hivi unajikuta nani wewe? Eh? Hivi unajikuta nani wewe mama yangu mimi? Wewe unaweza kunizaa mimi wewe? Mama, nakuzaa. Yaani kwa hizo salamu nazokupa huyu heshima shilingi 200 300 ukaona kwamba nakuheshimu, yani mama yangu unajikuta mzazi mwenyewe. Yaani ndege wangu nimemuwinda mwenyewe, kanasa kwenye ulimbo. Wakubwa wameniitikia dua zangu, wazee wamejibu matambiko. Leo nataka kunitolea kiurahisi rahisi tu. Unafikiri nitaishije mjini hapa? Shamba nini? Mama Queen.
Wewe acha tu, yaani hapo umeniweza katika siku ambazo umeniweza. Leo unaweza kusema kwamba umeniweza. Ndugu yangu mimi ningetoa wapi hela kununua chitu kiswaswadu ambacho umeniletea wewe. Asante mwaya. Basi sawa, wewe wasalimie tu huko. Aya, bye bye bye. Kwani vipi mwenzangu? Huko ulikotoka vipi? Kwema?
Yaani kuna watu mimi wananitafuta.
Sawa, mwenzangu hapo umetoka vizuri, umeenda zako huko, unasema unataka kupewa sijui uongozi, utuongoze humu ndani, mara sijui nini. Haya vipi tena amekukuta yapi?
Yaani kuna mtu anaacha shughuli zake ananifuatilia Salma. Sasa hichi ni kisiki cha mpingo. Wameyatafuta maneno, wamempelekea yule bibi kizee kule kwamba mimi natembea na baba mwenye nyumba.
We? Unataka kusema kwamba mama mwenye nyumba amejua kwamba unatoka na mume wake? Mama Salma, umekwisha. Unanisikia? Umekwisha Salma.
Kama mama mwenye nyumba ameshajua kila kitu, dada huna tena pa kupumlia.
Kwa hiyo wewe unasimama na mimi au unasimama na yule bikize?
Sikiliza shoga yangu, mimi sikukandamizi. Lakini kama unasema anahisi, ni bora tu baba mwenye nyumba ukaachana naye mapema kabla mambo hajakuharibikia. Mimi nakwambia tena Salma, utakuja kunikumbuka. Yaani masuala ya huyu baba mwenye nyumba yaani sina hisia nzuri kabisa na huyu baba. Achana naye ndugu yangu, kama huyu mama amekuita hivyo, ujue kuna mengine atafuata, shauri yako.
Hapo hapo kwenye kuachana na huyo mume wake. Sasa hivi ngozi yako inang'aa, losheni anatoa yule baba pesa. Unakula muda huu saizi ungekuwa unaenyeka wewe. Ushabeba mizigo kama sio wanne watano. Ukija hapo unanuka samaki, unanuka shombo. Saizi unalala tu, miguu unaiweka juu, kodi anatulipia, umeme tunawekewa, bili ya maji tunalipiwa, kibubu pia pesa tunatia. Alafu bado nakuona kama vile unamnyenga-nyenga yule mama. Wewe yule mama anakupa nini? Au umetumwa? Au ni wewe ndio umepeleka maneno?
Mwenzangu, kama ni kutafuta acha tu tuitafute hiyo kodi, lakini sio kwa njia hii. Tutafukuzwa hata pana tunapokaa hapa.
Yeye ndo nimeamini punda bila mzigo wa endi. Yaani wewe ushapata sugu, yani ushaizoea ile kazi. Na nilisikia mimi kwamba ile kazi ukizoea kutoka ni ngumu. Sasa mimi ni tofauti na watu kama nyinyi. Mimi ile kazi sirudii. Neema imenijia, mimi mambo yangu yameninyookea. Kwa taarifa yako tu labda nikwambie. Mimi baba mwenye nyumba simuachi. Yaani kama ulisikia nakupenda wewe na huyo bwana wako, nimesema simuachi. Baba mwenye nyumba mimi simuachi. Tena nikutoe tu wasiwasi, baba mwenye nyumba mimi simuachi. Na hapa nilipo haiishi siku. Na kama ikiisha kesho haichwi. Kwa mganga aliyenipa huyu bwana. Sasa naenda kumtengeneza kombora yule mama, nampa siku hizi. Pale nyumbani lazima atoke. Yaani mama nyumba namtimua, ngoma nashikia mimi hapa. Jumba nalikamatia mimi. Na kama ninavyokuona Adija, kama sitokutoa kwenye hichi chumba wewe. Sijui.
Mimi sipo huko.
Mimi sipo. Na usiwepo na uondoke. Nikishahamia nyumba kubwa, wewe hapa ujue haupo, huna chako.
Utajua mwenyewe kwa kweli.
Bibi niambie. No. Mbona sikuelewi? Umeniita sehemu ya faragha kuja kuongea. Mwenzangu unaonekana huna furaha. Una tatizo gani?
Nimekuita huko makusudi, maanake ningepiga simu mkeo angejua kama nimekuita nyumbani lingekuwa balaa. Na kama ningekufuata ulipo ndo ningeharibu kila kitu.
Shida nini? Kuna tatizo gani linalokusumbua? Hebu niambie.
Mkeo mimi kanipigia simu kaniambia je nyumbani kwenu. Nimekuja kwenu nikajua labda kanitia kheri masuala ya umeme au masuala ya maji. Mkeo ameenda titi for tati kwamba mimi natembea na wewe.
Kajuaje? Kajuaje kwa mimi natembea nawe? Kajuaje? Watu wanafiki, kajuaje?
Mimi nikamkana.
Safi.
Mimi nikakataa, nikasema mimi wala sijui kuhusu mahusiano wala mimi sijui na, lakini yeye ameshikilia bango. Yani kashika bampa kama hivi, anarushwa anang'ang'ania. Yani yule ni mchawi kwa sababu anavyoongea kama mchawi, yani amenitishia.
Asikutishe. Yule asikutishe. Mimi ndo namweka mjini. Sio, umenielewa vizuri? Hana lolote yule pale. Na mimi ndio kiboko yake. Na nikitoka hapa nikirudi nyumbani ataenda kunitambua. Nitaenda kumfanya chapati. Mimi ndio kiboko yake. Sio, umenielewa vizuri?
Basi mimi nimemkatalia kwa sababu nakupenda.
Safi. Umeona? Mama, roho yangu mimi jamani, Sasa mama, nataka tu tuyapange hivi sasa. Unajua tena muda mrefu sijadonoa. Na hapo kiangalia masuala sio kwenda guest, sio kwenda wapi kujificha mimi siwezi. Au sio bwana? Kwanza na aibu mtu mzima sio kwenda guest, ombea wengi. Naomba tutumie fursa papa nyumbani kwako pale kwa chumba chako. Mimi sifa za usi hata nikiingia watu wote hawatajali, unajua labda nakuangalia masuala labda ya nini, sing board labda umeme nini. Mimi nazama tu kama kawaida pia ndio kufanya yetu. Wewe unasemaje mama?
Kwani hapa kuna shida gani? Mbona hata mna watu?
Hapa mama, tumekuwa kuku. Ah mama, tutachoma moto sasa. Mimi nachoomba tu, au sio bwana? Tuje papa tuzindue. Tufanye uzinduzi mle ndani.
Kwa unataka lini?
Mimi nitakwambia leo. Mimi hata leo nipo tayari, maana nina upwiru.
Na upwiru umenikaba roho. Si mchezo, nitakufa mimi. Na upwiru.
Kwa leo haitowezekana. Kwa sababu mimi pale nakaa na Hadija.
Ndio.
Kwa hiyo nikiomba tu Hadija ghafla ondoka sijui na mgeni nani, japokuwa uwepo wako anaufahamu.
Ndio.
Labda kesho.
Ewa. Jamani, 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 jamani. Bahati yangu mie hiyo. Nitadonoa kesho. Nitadonoa, si mchezo. Ai, nitakufia kwenye kiuno. Maana mimi na mbilinge milinge, sehemu kijana kutoka Songea. Tuna mambo yetu, tuna vitu vyetu adimu sana mama. Na yale mambo yako ya kidigo naomba uniachie mama, nicheze nayo vizuri. Au sio bwana? Toto jicho jamani, roho yangu mie. Jamani, jamani. Tayari huko mimi, tayari huko. Nazidiwa mama. Nazidiwa mimi mama.
Basi tuondoke.
Tuondoke. Sawa. Tuondoke. Bwana hapo wacha wengi wasikatuona tena mama. Nyanyuka twende mama. Nyanyuka.
We mwali,
Hey, aya.
una uhakika?
Ndio.
Una uhakika we mwali?
Ndio na uhakika.
Ndio kashafika.
Kashafika. Leo hatari na mshaosha nenda basi.
Habari yako?
Salama.
Mizimu yetu leo hiyo tukuenda ai! Mama, limefungwa.
Kabla ya maongezi ni kudomo kwanza kidogo, alafu tufanye maongezi mengine au sio?
Kweli.
Twende basi na haraka jamani, usije na kuwewe. Jamani.